Wiki hii habari kubwa nchini Marekani ni kuhusiana na kesi ya defamation ama defamation lawsuit ambayo ilifunguliwa na rapper Cardi B dhidi ya YouTuber aitwaye Tasha K. Kesi ya defamation maana yake ni kwamba huyu YouTuber alimchafua Cardi B kwa kuongea vitu ambavyo havikuwa na ukweli. Kwa hiyo kutokana na yale aliyoyasema akamsababishia emotional distress, wanasema alimsababishia maumivu ya kihisia, na mpaka akasema ilifikia kuna muda akawa anajifikiria kujiua kwa sababu ya jinsi ambavyo Tasha alimshambulia. Maamuzi yalitoka Jumanne ambapo Cardi B ameshinda katika kesi hiyo, na huyu Tasha K anatakiwa kumlipa Cardi B takriban dola milioni 4. Mchanganyiko wa vitu mbalimbali, kwa mfano punitive damages, wanasema madhara ambayo ameyasababisha kwa Cardi B, na vile vile pesa kwa ajili ya wanasheria wake Cardi B kulizilipa hizo gharama. Kuna masuala medical expenses, gharama ambazo anasema Cardi B alizitumia kwenda kupata therapy, na mkusanyiko huo wote umefikisha karibu fidia ambayo anatakiwa kulipwa ni dola milioni 4 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 9.24, yani bilioni 9 na milioni 240. Alichokifanya Tasha K yeye ilikuwa mwaka 2018 ambapo aliongea mambo mazito sana kuhusiana na Cardi B. Akasema kwamba mtoto wake ambaye mtoto wake wa kwanza wakati huo ni mjamzito alikuwa na kile ambacho anakiita intellectual disabilities, ulemavu wa kiakili. Na hii ni kwa sababu Cardi B alikuwa ni mtu ambaye anajiuza na alipata gonjwa la zinaa linaloitwa herpes, na vile vile alikuwa akitumia madawa ya kulevya kama cocaine pamoja na molly. Alimchafua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sasa story iliyopo huko ndo hivyo kwamba Tasha K kashindwa hiyo kesi, na ndio maana Zari The Bosslady ameibuka na yeye mwenyewe kwa kushare hiyo screenshot ya The Shade Room katika Insta story jana. Heading inasema Cardi B reportedly wins defamation lawsuit against Tasha K. Alafu akaongeza maneno yake akasema, it's always these types who have something to say about people's lives. Sis doesn't even look like she can pay 500K. That's why I never bother to sue. The bank balance already on minus. Don't take it for granted though. I can still come for you. Stay warned, clout chasers, in the name of blogging, SMH. Kwa hiyo anachosema kwamba ni watu wa aina hii siku zote ndio huwa wana kitu cha kusema kuhusu maisha ya watu. Huyu anaonekana hana hata 500,000 ya kumlipa. Ndio maana huwa sihangaiki kushtaki watu wa aina hii, kwa sababu salio la benki linasomeka negative, yani zina deni. Lakini usichukulie poa, bado ninaweza nika kuja kwako. Na waonya wale clout chasers, watu ambao wanatafuta sifa kwa jina la blogging. Kwa hiyo alichokisema ni kwamba pamoja na kujua kwamba kuna watu wamekuwa wakimchafua Zari kwa kuongea vitu vyake binafsi ambavyo sio vya ukweli, basi hana haja ya kuwashtaki kwa sababu anajua pesa hawana, lakini hiyo haimaanishi kwamba hatokuja kuwafuata siku moja. Amewaonya, sio? Kwa issue ya Tasha K ni kwamba hizi pesa ambazo anatakiwa kulipa ni pesa nyingi sana, na kuanzia siku hiyo ukienda katika peji yake ya Instagram ya Tasha K utakutana na mashabiki hasa wa Cardi B wakimdhihaki kumwambia hizo pesa utazipata wapi, pesa nyingi kama hizo, inabidi ufile for bankruptcy ili uonekane kwamba hauwezi kulipa kiasi hicho cha pesa. Lakini yeye kiukweli katika hiki kipindi chote cha kesi alikuwa hajali, na kuna watu wanasema kama angemwomba radhi kipindi hicho muda wote hii kitu isingekuwa imefika mpaka hapa, lakini yeye alijifanya ni mjanja akaendelea kumtukana Cardi B. Lakini ndo hivyo, mahakama ya huko Atlanta imempa ushindi Cardi B, na Cardi B anatakiwa alipwe kiasi hicho cha pesa ambacho ni kingi sana. Sijui Tasha K atazitolea wapi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.